Kasema mimi nitaendelea na hilo maana sioni Mungu anasema nini. Lakini asubuhi jana niliona ananipa neno, ananiambia ifunue hazina ndani yako. Ifunue. Mimi nikajua ni neno langu. Lakini leo asubuhi ndio akaweka neno ndani ya neno alilolitoa jana. Ndio nikaelewa ni nini alitaka kusema na sisi. Kwa hiyo nikasema basi wacha tutajifunza hilo ambalo Bwana amelikusudia. Na kwa nini ametaka kusema na sisi hili? Kwa sababu ndio majira yake. Amen. Ndio majira yake. Haya ni majira ya kufunua hazina iliyoko ndani yako. Ni majira ya kufunua hazina iliyoko ndani yangu. Na ndiyo maana Mungu anataka aweze kutusemesha ama kusema na sisi ili tuweze kufika katika hiyo hatua. Yamkini kuna mtu amekwama mahali, yamkini kuna mtu haelewi namna gani ya kufunua hazina iliyoko ndani yake na amekuwa akihangaika akisumbuka. Lakini hata katika haya machache ambaye Bwana ameyafunua kwetu leo, najua kwamba kuna mtu anakwenda kupata njia na ile hazina iliyoko ndani yake inaenda kufunuliwa katika udhihirisho wa udhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Amen. Kwa hiyo basi somo letu kichwa chake ndio hilo ambalo nitajitahidi ninavyoweza, maana hapa zege halilali. Hili ni zege la leo. Limekorogwa, lazima limalizike leo. Amina. Amen. Kwa hiyo nitajitahidi ninavyoweza, neema ya Roho Mtakatifu itanitosha hata kuweza kulikamilisha. Kwa hiyo ifunue hazina ndani yako. Kwanza tunataka tuione hazina ni nini. Ndipo tunapojifunza kwamba hazina inatakiwa kufunuliwa. Ni nini hiyo hazina ambayo inatakiwa kufunuliwa ndani yangu? Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7. Emmanuel, nizimie tu hivi. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, lakini isiwe kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Kristo, ili uzima wa Kristo nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu, na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Nimesoma maneno yote haya. Ukienda mstari wa 16 anasema, kwa hiyo basi, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. So tunapoiangalia hazina yetu ni nini? Hazina yetu ni vile visivyoonekana kwako tayari, yani havijaonekana bado. Hiyo ndiyo hazina. Kwa nini vile ambavyo havijaonekana? Kama tulivyosoma mstari ambaye ndio wa mwisho tumemaliza naye, ambapo mwanzo tumesoma hiyo mstari wa 7 anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sisi ni vyombo vya udongo. Tuna hazina kubwa iko katika vyombo hivi ambavyo ni vya udongo.
Anasema ili adhama kuu ya kwetu, sorry, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Hazina yangu ama hazina niliyo nayo ni kile ambacho hakijaonekana. Na kwa sababu hakijaonekana, ndiyo maana ule uweza uwe wake Mungu na sio wa kwangu mimi. Lakini kile ambacho tayari kishaonekana, hiyo sio hazina, sio hazina tena. Hazina ni ile ambayo imesitirishwa, imesitirika, ikitaka ama ikitafuta ama ikitakiwa ama ikisubiriwa uweza wake Mungu uweze kuonekana katika hilo, ili kile kilichositiriwa ndipo kiweze kufunuliwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndiposa kinapokuwa kimefunuliwa sasa, kinakuwa sio hazina tena, kwa sababu sasa haijasitirika, kwa sababu imeachiliwa sasa katika uwazi. Kwa hiyo inapokuwa imeachiliwa sasa, inakuwa sio hazina. Kwa hiyo tutakapoendelea tukijifunza, tutaona itakuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuiangalia hazina ni nini. Hazina ni kitu ambacho hakionekani, na hapo ndio mahali somo letu linasimama. Hicho kisichoonekana mimi nakibebaje? Hicho kisichoonekana mimi nakibebaje? Kwa sababu katika kawaida ya mwanadamu, kile ambacho sijakiona bado siwezi kukitia maanani, siwezi kukitia maanani, siwezi kukipa umuhimu na siwezi kukithamini. Kile ambacho hakijaonekana bado siwezi kukitia maanani, siwezi kukithamini na siwezi kukionea umuhimu. Kwa nini? Hakijaonekana bado, hakijaachiliwa bado, hakijakuwa kwenye uwazi bado. Kwa hiyo thamani yake sijaiona, thamani yake sijaiona. Thamani ya kitu na kuja kuonekana wakati kimeshafunuliwa tayari, lakini kabla hakijafunuliwa bado thamani yake haiwezi kuonekana. Ndiyo maana naweza nikakidharau, naweza nikakitupa. Chochote ambacho ni cha maana kikawekwa kwenye karatasi iliyochafuka chafuka, kwenye mfuko uliochafuka chafuka, ikatupwa mahali kwenye hiyo, kwenye mapipa ya manispaa, kilichositiriwa kule ndani kinakuwa hakionekani thamani yake. Kwa nini? Kwa sababu kiko katikati ya uchafu na hakionekani. Na kwa sababu hakionekani, hata mtu aliye na shida, hata mtu aliye na njaa atazunguka pale kwenye hiyo eneo la takataka, ndani kuna pesa kwenye mfuko huo, ndani kuna chakula kizuri kwenye mfuko huo, lakini yeye ataona ni takataka kwa sababu haioni, haijafunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hazina yangu naweza nikaidharau, hazina yangu naweza nikaipotezea makini umuhimu, hazina yangu naweza nikaipuuzia kwa sababu haijaonekana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kimesitiriwa. Lakini kitu hicho ambacho ni hazina inasubiri ile adhama kuu ya uweza wake Mungu, ambayo kwa uweza huo ndiyo sasa inaweza sasa kufunua kile ambacho kiko ndani. Lakini Mungu amekiweka kitu hicho mahali pasipofaa. Amekiweka kitu hicho ama kimesitiriwa kwenye vyombo vya udongo kama tulivyosoma mstari wa 7. Kwa hiyo sasa ni nini? Ukiangalia hazina iliyowekwa ndani ya mwanadamu, na sasa nasema kuhusu hazina Mungu aliyoweka ndani yangu ni kubwa sana, lakini hazina hiyo imesitiriwa katika chombo ambacho ni dhaifu sana. Na kwa sababu ni dhaifu sana, sasa ndio huo uweza ambao chombo hiki ambacho ni udongo inahitaji kutoka kwa Mungu ili kuweza kufunua sasa ile hazina ambayo imeweka ndani yangu hata iweze kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa sababu hata kuifunua uweza huo, kufunua hazina hiyo haitatokana na uwezo wangu, kwa sababu pamoja na yote mimi bado ni dhaifu. Kwa sababu mimi ni udongo, mimi bado ni dhaifu, kwa sababu mimi ni mwanadamu, mimi bado ni dhaifu. Fikra zangu ni za kibinadamu, na kilichowekwa ndani yangu kimebeba fikra ya Mungu, kimebeba fikra ya kiungu, kimebeba fikra ya ufalme, kimebeba uwezo wa kifalme, kimebeba hadhi ya ufalme. Lakini mimi ambaye ninachokibeba, nimebeba ni wa hapa. Mawazo yangu ni ya hapa, fikra zangu ni za hapa. Nahitaji nini? Nahitaji ule uweza sasa wa Mungu, ili ndipo sasa udongo huu uweze kudhihirisha ama kufunua ile hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Kwa hiyo ilipo hazina yangu ndipo moyo wangu unatakiwa uwe hapo. Hazina yangu iliko ndio moyo wangu unatakiwa uwe hapo. Ambapo sasa tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo. Sasa leo nitaomba mkimbie na mimi. Si tumesema zege alilali. Maanake nakimbia sasa na speed kwa sababu masaa yashakimbia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku na muda ndio nao ndio huu. Kwa hiyo tujifunze kukimbia sasa leo. Amen. Tunaenda pamoja. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 21. Mathayo sura ya 6 mstari wa 21 anasema 6:21 Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Hicho ndicho ambacho tunachotakiwa. Mstari wa 19 anasema, msijiwekee hazina wapi? Duniani. Nondo na kutu viharibuvyo, na wevi huvunja na kuiba. Kwa nini anasema msijiwekee hazina duniani? Kwa sababu nikibeba, nikiichukua, nikiitazama ama nikiiona, kama tulivyotoa mfano wa hazina imewekwa ndani ya mfuko mchafu ikatupwa ikawekwa katikati ya uchafu. Kwa hiyo mimi nikiibeba katika mtazamo wa kibinadamu sitaiona ile thamani. Kwa hiyo nitaweka hiyo hazina kwenye uharibifu, ama nitaigrade, nitaiweka kwenye nafasi ambayo sio yake. Sasa ndio hapo anaposema kwamba msijiwekee hazina hapa duniani, kwamba mimi nitaiweka hazina hiyo katika misingi ya kidunia. Kwa maana kile ambacho Mungu alichoweka ndani yangu, ambacho kinatakiwa kitembee, kitembezwe, kifanyiwe kazi katika misingi ya kimungu, kwa sababu kimebeba ufalme ndani yake, mimi nitakibeba katika dunia. Nitakipeleka kwa mawazo ya kidunia, nitakipeleka kwa jinsi ya kidunia, kwa nitaona kwamba hiki kinatakiwa kiende hivi. Mitazamo yangu ya kidunia ndio nitachukua kile kitu nikitazamishe kidunia, na nikisha kiweka katika namna hiyo, hazina ile haiwezi kufanya kazi, hazina ile haiwezi kuinuka, hazina ile haiwezi kuachiliwa, kwa sababu ule uweza wa Mungu hauwezi kutenda kazi katika fikra zangu mimi na ili kuweza kuifunua ile hazina. Ule uweza wa Mungu hauwezi kutenda kazi katika mitazamo yangu mimi ili kuweza kufunua na kuachilia ule uwezo, ile hazina iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nitajikuta mimi, ule zamani tulikuwa mtoto tulikuwa tunacheza, unasema umekula boya, yani umeshindwa. Kwa hiyo mimi nitakula boya, nitakuwa nimeshindwa, hazina iliyoko itapoteza maana yake kwangu, na nitabaki kuwa kama ambaye hakuna hazina kwangu, lakini hazina ipo. Hii ndio shida sasa kanisa tuko nayo leo. Tunajaribu kuibeba hazina ambayo Mungu ameweka ndani yetu katika mitazamo yetu, katika fikra zetu, katika mienendo yetu, katika matakwa yetu, katika jinsi ninavyoona mimi katika akili yangu. Lakini tambua ya kwamba akili yako ni udongo. Akili yako imepewa kufikiria hapa. Ndio maana hata ya mbingu huwezi kuyajua pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu aliachiliwa ili aweze kutufunulia ya sirini. Sasa akili yangu mimi nafikiriaje kwamba akili yangu, uwezo wangu, matakwa yangu, mitazamo yangu naweza kubeba hazina ya mbinguni, nikaipeleka hazina ya mbinguni? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na hapo ndipo mahali kanisa tunafika mahali Mungu alisema miaka 20 iliyopita kwa habari zangu, lakini miaka 20 imepita habari hizo hazijatimia, kwa sababu fikra, akili, mitazamo yangu mimi ya kibinadamu inatafuta upenyo wa kubeba ile hazina na kuifunua katika ulimwengu wa damu na nyama, na mbingu imegoma. Kwa hiyo inabaki kuwa historia katika maisha yangu, inabaki kuwa habari katika maisha yangu. Hata mimi ni mmoja wao muhangwa. Hata huduma yangu ilikwama kwa fikra zangu za kibinadamu. Kila kitu changu kilikwama kwa sababu ya mitazamo yangu ya kibinadamu. Kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu nilikibeba kwa mitazamo ya kibinadamu, na mbingu ilisimama. Mpaka niliporudi kusema, Mungu mbona hivi? Ananiambia unafanya kile ambacho sijakwambia. Kwa nini? Mitazamo yako, akili zako, fikra zako, wewe ni udongo, huwezi kubeba kusudi langu kwa akili za udongo. Kwa sababu masafa ya kile nilichoweka ndani yako, hazina niliyoweka ndani yako yamebeba masafa ya ufalme. Yamebeba masafa ya ufalme, maana yamebeba watu kuwaingiza kwenye ufalme. Udongo haufiki kwenye ufalme. Kwa hiyo hata siku moja akili yangu haiwezi kuniingiza kwenye ufalme. Ndio maana nilimwacha Roho Mtakatifu duniani ili kupitia yeye tuingie. Sasa kama yeye hana kazi hapa, na ndio maana hatuingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali ambapo hazina yangu iliko ndiko moyo wangu unatakiwa uwepo. Moyo kwa sababu ndiyo chumba cha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akae kwenye akili. Akili nilipewa mimi iniwezeshe mimi kuishi katika nchi hii ya walio hai. Kwa sababu tunaishi na wanadamu, tumepewa akili ili tuweze kuishi pamoja. Ukikutana na mtu ambaye ni mbaya, akili yako ndio itakupa wewe kuishi naye, sio roho, ni akili.
Ndio itakupa wewe kuishi na yeye. Wakati ambapo wewe maisha yako umeyatengeneza vizuri na Mungu katika roho. Kwa hiyo akili yako itafunction katika ufalme huo na jinsi hiyo ambavyo wewe umejikita. Kwa hiyo akili hiyo sasa utaweza kuishi na mpumbavu na asijue kama wewe umemwona mpumbavu. Sio kuna mtu ameelewa? Utaweza kuishi na mjinga na asijue kama wewe umemwona ni mjinga na akaona yeye ni mwerevu, ama ukamsaidia mjinga na mpumbavu na asijue kama alikuwa yeye ni mpumbavu, ukamtengenezea mazingira mazuri. Lakini kwa sababu gani? Mazingira uliyokuweko ndani yake ndio akili yako inatenda kazi katika mazingira haya, kwa uwezo wa mazingira haya. Akili ya mtu hutenda kazi kutokana na wapi nafsi yake imeshikiliwa, wapi nafsi yake imeachiliwa, ndio akili yangu itatenda kazi. Sasa hivi akili yangu ikiniambia tukana, nitatukana kwa sababu nafsi yangu iko huko. Lakini akili haiwezi kuniambia kutukana, ama shetani akija kinongoneza tukana, akili itaniambia unatukanaje na wewe umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako umeweka mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili ya kibinadamu haiwezi kubeba hazina ya Mungu wala haiwezi kuifunua. Sasa hapo ni mahali ambapo maisha yetu ya kuishi duniani, maisha yetu ya kazi, biashara na mambo mengineo, hata ya kifamilia, hata ya kulea familia, hata ya utumishi yamekwama hapo sisi kanisa, kwa sababu ya kushindwa namna gani ya kuweza kuifunua ile hazina ambaye Mungu ameiweka ndani yangu. Ndio unakuta mume anashindwa, hajui namna ya kuishi na mke wake, kamuoa mwenyewe, wanakaa ndani ya nyumba alafu hajui anaishije naye. Mke ameolewa, alimtaka mwenyewe mume, alikubali mwenyewe, alafu hajui anaishije naye. Sasa mimi hata sijui niishije naye, hujui maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hazina ambayo imewekwa na ndoa. Unajua kabisa msingi wa ndoa ni wa Mungu, msingi ni wa Biblia, msingi ni wa Mungu. Sasa kama unabeba msingi wa kishetani wa kipepo ili kuishi na mume katika ndoa, lazima itagoma. Ndio maana ndoa za watakatifu leo zinagoma. Zinagoma kwa sababu wanatembea katika akili ya ufalme mwingine. Wameshindwa kuifunua ile hazina ya ndoa ili iweze kuonekana kwa uhalisia. Ili sasa, maanake hazina hiyo inafunuliwa wakati watu wamefunga ndoa, kwamba mnaingia kwenye maombi pamoja. Mmefunga ndoa leo, mnaingia kwenye maombi pamoja. Bwana, tufunulie hazina ambayo umeiweka kwa ajili ya ndoa ili tukaiishi hiyo. Kwa hiyo sasa ule uwezo wa kiungu sasa wa kimungu unainuka ndani yenu, alafu ndo nyinyi sasa mnaifunua kwa kuyaishi maisha haya. Na mtu anaelewa nasema nini? Wewe ambaye hujafunga ndoa ukayafanya hayo siku unafunga. Na wewe ambaye ulikuwa umeshafunga na hujafanya hayo ukayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maisha yetu yaweze kukaa vibaya. Watu wanaishi wanachokana, sio wanafanya nini, wanafanya nini? Mambo mengi yanatokea, lakini shida iko hapo tu, jinsi ya kufunua hazina aliyoiweka ndani yangu. Kwa hiyo kila mahali, hata katika utumishi tunakwama, tunashindwa. Unafika mahali unaanza kulegea, unafika mahali unaona kama vile hata uelewi, unafika mahali kama vile kichwa inakorogeka, unakuwa kama wazimu kwenye kazi ya Mungu. Ni kwamba umeshindwa kuifunua ile hazina ya utumishi wako. Ukiweza kuifunua hazina ya utumishi wako, utaiona dira ya utumishi, hautalegea, yani yeye atakupa mwelekeo. Hata kama ni kazi gani alikupa. Nikisema habari ya utumishi sisemi habari ya kuhubiri tu. Inategemea ni kazi gani ambayo uliopewa kufanya. Yeye ndo atakupa, atakufunulia namna gani ya kuitendea kazi hiyo, hazina ambayo aliyokupa. Kwa sababu tayari wewe umeshaifunua sasa kwa ule uweza wake. Kwa hiyo sasa nimesema ikishafunuliwa sio hazina tena, kwamba inaingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia kazini sasa kuanza kukuelekeza namna gani ya kuishi, kutenda katika hilo ambalo umepewa kufanya. Amen. Lakini tunakwama. Mimi nilikwama pia. Unakwama, unakuwa uelewe tena unaenda. Mtu umepewa utumishi alafu unafika mahali kama vile unaona blue blue. Hiyo blue blue unaoona ni kwa sababu nimeshindwa kuifunua hiyo hazina, na nimeshindwa kuifunua kwa sababu nataka kuifunua kwa jinsi nyingine. Na mbingu inafunga, ndio zile blue blue unazoziona. Kwa sababu mbingu haiwezi kufungua ile hazina. Ni mimi naifunua. Tutaona tukisoma kule mbele. Ni mimi naifunua, lakini mbingu ndio inaachilia, kwa sababu ndio ilikusudia kwangu mimi. Sasa mimi nisipoweza kujua namna ya kuifunua, ina maana mbingu haiwezi kufungua. Mbingu haifungui kwa sababu mimi nimeomba. Mbingu haifungui kwa kama ndivyo kila mtu angekuwa anajibiwa maombi. Lakini kuna wakati hata maombi yetu pia yanakataliwa kwa sababu ya namna gani ambavyo unaifunua hiyo hazina ambayo unaitaka itolewe. Hicho unachokiombea ni kwa namna gani unataka nini? Ndio maana alisema mwaomba lakini hampewi, hampati, kwa sababu kwanza mwaomba vibaya. Muomba mtumie kwa anasa zenu, muomba mtumie kwa faida yenu. Ndio maana hampewi. Sasa sinataka kufunua hazina hiyo sasa ya baraka inayotakiwa kupewa kwa faida ya mwilini. Na Mungu anasema hapana bwana, wewe nimekuweka mfereji kwamba kupitia wewe kuna watu kule wanatakiwa wainuliwe kupitia pesa zako.
Na wewe unataka pesa kwa faida yako, nitafunga.